Wetu wao chini ya engineer GSM, lakini wao wachezaji wetu kwa kutuheshimisha. Tumefika kwa wingi na hawajataka tutoke kwa aibu. Goli mbili. Wewe ukiona nyepesi sana kwamba tumevuka kwa ushindi mwembamba, jaribu na wewe kama unaweza. Jaribu kama na wewe unaweza. Sisi tuko makundi. Tuko makundi. Hatuhangaiki, hatuombi dua sasa hivi ya kusema namna gani ya kufika makundi. Mimi leo nashukuru tunajipanga namna ya kucheza robo finali. Hii makundi tunaburuza. Tumesikia surprise inayokuja usiku.
Surprise gani? Surprise gani?
Kocha la boli, kocha la boli, kocha Ulaya.
Kocha Ulaya.
Pila Ulaya.
Za ndani.
Pila Ureno hilo linakuja. Ndani ya Yanga.
Tuzungumzie leo Uchebe. Silver Strikers walikuja kwa kujidai sana na kujigamba. Hatimaye ni kama walikuwa na overconfidence sana.
Mimi nilikuwa najua. Mbwembwe walizokuja nazo hakuna utofauti na kuku kwenye banda. Hazuii mfugaji kwamba hawa wamemfurahisha kiasi gani. Krismasi ikifika tunachinja tunakula. Umenielewa? Kwa alikuwa ameshakuja tunamfuga kwenye banda. Kaja hapa kwenye uwanja ambao sisi tunaubatiza wa machinjio. Tunakuachaje Silver Strikers? Kama tunaibamiza timu iliyopo kwenye nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Silver Strikers alikuwa ni nani? Silver Strikers alikuwa ni nani? Hey, asante sana. Umenielewa? Kwa hiyo mimi kwanza, umenielewa? Tunamshukuru Silver Strikers kuwa kama daraja la sisi kufika makundi. Mimi nilikuwa naomba Mungu sana. Hadi asubuhi nimemuomba Mungu wangu kanijibu. Ndio. Mbona Uchebe imeisha dakika kipindi cha kwanza.
Chebe, performance ya Dube umeionaje? Maana amekosa nafasi nyingi.
Of course, mimi niseme tu kwamba Prince Dube ni mshambuliaji wetu, tunamtegemea. Kama wana Yanga anatakiwa tujaribu kumfanyia maombi. Prince Dube kuna changamoto anaipitia.
Prince Dube?
Prince Dube inatakiwa tumfanyie maombi wana Yanga wote. Kwenye swala la umaliziaji kupata magoli. Hiyo ndio imekuwa changamoto yake. Japo akiwepo uwanjani anafanya kazi nyingi sana. Anaweza kaenda namba 11, akarudi kati, karudi 7 huku, karudi kama nani kiungo, umenielewa? Ni mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa, lakini kinachotakiwa mtu anapokuwa anapitia kwenye changamoto, tunahitaji wana Yanga tusimame kumwombea. Dube ni mshambuliaji wetu. Moto aliokuwa nao Azam, moto aliokuwa nao msimu uliopita ni tofauti na msimu huu. Kwa mimi ninachoamini, Dube akiombewa kwa umoja wetu wana Yanga, Dube anakuja kuwa wa moto zaidi. Anaenda kuwatesa watu.
Amina, amina, amina.
Umenielewa?
Watu walikuwa na beza sana na kuuliza kwa nini Zimbwe haanzi kikosi cha kwanza mbele ya Boka. Leo kaanza, performance yake umeionaje kwako?
Huyo ndio aliyeifanya hata Simba icheze fainali msimu uliopita. Na leo ameanza, ametuonyesha yeye ni mchezaji mkubwa. Tulikuwa tunamchelewesha, Romain Folz alikuwa anamchelewesha. Umenielewa? Kaingia kamwaga majalo, goli limepatikana. Uongo kweli? Kwa hiyo Zimbwe Junior ni mchezaji mkubwa, ni zao kwanza la Kitanzania. Ana uchungu na Watanzania. Hawezi kusikia sauti ya Uchebe, hawezi kusikia sauti ya mashabiki wa Yanga, wanachama tunalia, havu yake aingia kufanya masiala. Haiwezekani. Na akatuhakikishia kutoka asubuhi kwamba sisi lazima tuende kucheza makundi. Just wow, tumefika makundi. Umeona jambo zuri kama hili? Umeona? Kwa mimi nimefurahi. Kwanza Zimbwe Junior apewe pongezi kwa kazi aliyoifanya na ameonyesha anastahili kuchezea timu kubwa kama Yanga.
Romain Folz ni kama alikuwa anamichelewesha kumipeleka kwenye nchi ya ahadi.
Yes, kabisa. Ingewezekana tungeendelea kumlea, wanasema mtoto mleavyo Romain Folz angetuumbua. Kiukweli, nisiseme unafiki. Romain Folz angetupoteza. Ila kwa kuwa ameondoka, Mabedi ametuonyesha. Malawi anaijua, Silver Strikers anaijua, amemnyosha. Amemnyosha. Wanasema mpe mchawi akulelee mwanao.
Leo mmecheza mpira wa Yanga mlokuwa mnautaka.
Naweza nikasema asilimia kwenye 70 au 80. Mpira ambao tunaocheza sisi, ambao tulikuwa tunauhitaji, tofauti na mpira ambao tumeanza nao wa msimu. Tulikuwa tuko late ya chini sana, lakini leo tumeonyesha good performance. Tunaweza kusema kwenye kiwango 70 au 80 tumelani hapo. Hatujaachieve 100%. 100% Rais wa Yanga ameshasema, rais wa mpira. Umenielewa? Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika akasema tutaiona Yanga ya moto kwenye makundi. Yanga ya moto unaenda kuiona wapi? Makundi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba just wao watu wote, waandishi wote leo andikeni, ongeleni Yanga kwa kufika wapi? Makundi. Msiandike ushindi mwembamba.